Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado mwanadada Wolper, watu kwenye comment section wamezidi kumshambulia kwelikweli baada ya watu kusemekana kwamba ndoa yake ina shida. Na kitu ambacho kilisababisha mpaka watu waanze kusema ndoa yake ina shida, kwanza kabisa Wolper alikuwa kuna mambo ambayo yalianza kubadilika kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo aliweza kufuta kwenye bio pale alikuwa ameandika ni wife of Rich Mitindo, lakini aliweza kufuta ile wife of Rich Mitindo akabakiza tu ni mother of two. Alafu akatagi pale Mitindo Junior. Unaona bwana kwamba yeye ni mama wa watoto wawili, ni business woman, lakini pia actor, entrepreneur, akaweka pale ni CEO for House of Stylish TZ. Unaona bwana kile duka lake lile la nguo na nini. Kwa hivyo kwa watu akasema kwamba kuna nini hapo, lakini katika siku ya akina baba duniani Wolper aliweza kumposti mume wake ambaye ni Rich Mitindo na kusema happy Father's Day Baba P, Mungu akuweke kwa ajili ya wanao. Happy birthday my love, enjoy your day. Unaona bwana, so ilikuwa ni siku ya kina baba, lakini pia ilikuwa ni siku ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyu mume wake Wolper. Watu wakasema Wolper bwana, hapa ndipo watu sasa wakaanza kutiririka zile comment zao, wanasema ndoa ni ngumu, vumilia kipenzi, wanaume wote ni malaya, sijui ni nini. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba kuna sekeseke, inawezekana huyu mwanaume alinaswa na michepuko fulani hivi huko. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasema kwamba wanaume wote ni malaya, jikaze mama, hakuna namna, ila da, alafu caption yako ni fupi sana, amweke kwa ajili ya watoto wake tu, ila kwamba kwa amweke, Mungu amweke kwa ajili ya watoto wake tu, ila isingekuwa hivyo watoto, isingekuwa watoto ungeshautua huu mzigo. Anasema hili ni debe la misumari hili, alafu umenyoa kipara, pole sana Wolper. Huyu akaja akasema kwamba wao ndo nilikuwa nataka hivi, naipenda sana hii kapo, ila Baba P urudi sasa huko China umemisiwa jamani. Huyu akaja akasema kwamba sijakuzoea hivi jamani, Mama P usiwape watu faida, huyo ndio mwenzio, shusha ule waraka wa amani bwana ambao tumesha kuzoea, wengine wapate maneno ya kupostia hao baba chanja zao. Huyu akaja akasema safi sana Wolper jamani, walikuwa washaanza kusema mmegombana. Huyu akaja akasema kwamba bado unamficha mtoto ila tulishaga muona kwenye Mange Kimambi app. Anasema she is so sweet, mashallah, babake mtupu. Huyu akaja akasema ila tafuta mpenzi kabisa wa kukuondolea stress, utakufa taratibu, usiendekeze sana sheria za ndoa. Oho, utateseka Wolper. So unaona huyu hapa anamwambia Wolper bwana inabidi atafute mpenzi bwana, ili awe anamridhisha, anampa kidogo furaha ya moyo wake, la sivyo atakufa mapema. Huyu akaja akasema kwamba na kadada kamekuwa jamani, Mungu mwema, mashallah. Kwa sasa kwamba anasema kwamba kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, thinking capacity. Huyu akaja akasema kwamba mbona umechelewa sana Wolper, nilikuwa nasubiria sana, kuna nini? Huyu akaja akasema wanasema heti mmegombana, Jackie waambie mko pamoja, washindwe wachawi vibonge. Huyu akaja akasema kwamba miili yetu kila siku inapokea sumu mpya, hivyo inatupelekea matatizo mbalimbali ya kiafya, hivyo ni muhimu kuondoa sumu hizo kutumia virutubisho maalum. Wasiliana na sisi, okay. Huyu akaja akasema hivi ni kweli Wolper mmegombana? Hivi ni kweli mume wako amekusaliti? Huyu akaja akasema kwamba hao ndio wanaume. Huyu akaja akasema kwamba da, Watanzania wape caption tu, maneno atamalizia wenyewe. Happy birthday shemeji yetu, tunakupenda sie tusiyekuwa na maneno. Huyu akaja akasema kwamba haya mlokuwa mnasema wameachana, mko wapi? Wamepostiana tayari, mmeumbuka. Kwa sasa kwamba mbona tuneno tudogo namna hiyo, kwani hujaona kwa wenzako Zamaradi Mketema alichokiandika? Huyu akaja akasema kwamba bora caption imekuwa fupi, maana ungechapia. Huyu akaja akasema caption ni kavu sana hii jamani, haijanona, haina hata manyamanyama. Huyu akaja akasema kwa ajili ya wanaye, wewe je humtaki tena? Kwamba Mungu amweke kwa ajili ya wanaye, wewe humtaki tena? Huyu akaja akasema kuna aloposti kuwa ndoa yako imeingia doa, kisa tu haujamposti siku yake ya kuzaliwa. Je, wataziweka wapi sura zao?
Akaja akasema kwamba ndoa imeanza kuwa ndoano. Anasema kwamba mtu asiguse komenti yangu wa Mbeya, hatujakuzoea hivi Wolper. Huyu akaja akasema unashindwa kabisa utaficha yaliyo moyoni mwako jamani, kwamba yani unashindwa kabisa kuyaficha yaliyo moyoni mwako jamani, wanaume wote ndivyo walivyo Wolper. So hapo unaweza kuona hata pia comment, watu bado wanaamini kwamba Wolper kwenye ndoa yake kuna matatizo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba wanaume malaya kwamba wanaume malaya mno. Anasema kwamba jikaze, hakuna namna ila da. Alafu mbona caption yako ni fupi hivyo? Okay. Anasema kwamba amweke kwa ajili ya watoto wake, ila isingekuwa watoto ungisha toa kwamba ungisha utoa huu mzigo. Anasema hili debe la misumari alafu umenyoa kipara. Da, I say. Pole sana Jacqueline Wolper kwa yote ambayo unapitia. Unaweza ukaona hapo comment hizo. Kwa sababu kwamba haswa anasema wanaume malaya sana na kashaingia kwenye ndoa, uvumilivu tu ndo unaohitajika. So maana yake inavyoonekana labda kuna fukufuku la kwamba huyu mwanaume wa Wolper alinaswa labda na michepuko. Inawezekana alinaswa na michepuko, ndio maana Wolper akawa amechukua maamuzi magumu. Huyu akaja akasema kwamba kwa ajili ya wanae wewe umejitoa tena, au sio? Huyu akaja akasema wanaume ni wanaume tu, muhimu kuomba Mungu aisee. Happy birthday shemeji. Huyu akaja akasema kwa ajili yako pia, anasema usiseme kwa ajili ya watoto wako tu, nyie ndoa hizi ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa nini uandike caption fupi hivyo wakati tumesha kuzoea wewe ni mtayarishaji wa magazeti. Wolper waja wana shida sana. Happy birthday to you Baba P. Anasema shemeji wa dunia Rich Mitindo, vumilieni ndo ndoa hiyo. Akaja mwingine pia akaja akasema mbona caption ni fupi hivi? Anasema thank you, vumilia mama. Huyu akaja akasema tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Anasema kwamba huu ni Ufunuo 1 mstari wa 7 na kuendelea. Anasema ubarikiwe sana Wolper. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.